أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Hikmatu min Tarikh ma baina wafati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu warda sana 61. Ukurasa wa maudhui tuliokuwa nayo ambayo hivi sasa tunaishi juu ya kadhia ya adalatu sahaba. Tukaanza na al-fasl al-awwal, man huwa sahabiyu. Mwendelezo huo umetuchukua mpaka tulimaliza darasa lililopita ukurasa wa 197 sehemu ya juu kabisa, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inasema, waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la tasubbu ashabi fawalladhi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Hiyo ndo hadithi tulimalizia katika darasa iliyopita, ukurasa wa kitabu chetu. Kwa wale ambao watakokuwa na kitabu kama changu ni ukurasa 197. Akimalizia hoja kwamba baadhi ya watu wanadai kwamba maswahaba waliomwamini mtume kweli katika maisha yake waliritadi, kwa maana rudi nyuma, waliacha Uislamu wao wakabakia watatu tu. Sema kauli hiyo ni ngumu na haiwezekani, kwa sababu Qur'ani imenukuu kuambia Waislamu wakati wa kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ni umma bora kuliko nyumati zote. Allah akatumia neno umma. Neno umma katika lugha ya Kiarabu haliwakilishi watu watatu. Neno umma lawakilisha kundi la watu waliokuwa wengi. Ingelikuwa ni watatu basi ingetumika pengine thalath, ingetumika neno nafar, lakini imetumika neno umma. Umma inaonyesha idadi kubwa ya watu. Kwa hivyo kauli hiyo ni uongo mkubwa, inapingana na Qur'ani tukufu. Kwa ndipo akamalizia kwa hadithi hii ya Mtume salama, agizo la Mtume Muhammad salama kwetu sisi. Hadithi ambayo iko ndani ya Sahih Bukhari inazungumzia fadhila za masahaba. Anasema, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, Law anna ahadakum, laiti mmoja wenu katika nyinyi, anfaka mithla uhudi dhahaba, akitoa sadaka yake mfano wa mlima Uhudi dhahabu, akatoa dhahabu ilikuwa na ukubwa sawa na mlima wa Uhudi, ma balagha mudda ahadihim, basi aweze kutoa hivyo, aweze kutoa hivyo. Jambo ambalo wanalizungumzia Mtume ni gumu, lakini aweze mtu kufikia idadi hiyo ya dhahabu yenye ukubwa wa mlima Uhudi, hatofikia ujazo wa kibaba cha mmoja wao katika hao maswahaba, wala nusu yake hawezi kuifikia. Kuonesha sisi vyovyote tutakavyokuwa hatuhimiliki nafasi na fadhila na daraja za maswahaba. Kwa ikiwa tufikie hivyo, basi tunawezaje kuwa na uthubutu wa kutoa maneno dhidi ya wao? Anasema kwa kuendelea na hoja, waqala ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, yud'a Nuhun yawma al-qiyama, ataitwa Nabii Nuhu siku ya Kiyama. Akiitwa na Mola wake atasema Nuhu, fayaqulu, atasema Nuhu, labbaika, nimekuitikia Mola wangu, wasaadaika, na natoa utiifu wote kwako wewe, na kutoa utiifu wangu wote, mwisho utiifu wangu na kupewa Allah, ya Rabbi, Mola wangu. Fayaqulu Allahu lahu, Allah tabaraka wa taala atasema kumwambia yeye, hal ballaghta, je, umefikisha? Fayaqulu naam, atasema naam, nimefikisha. Fayuqalu li ummati Nuh, patasema kuambia umma wa Nabii Nuhu, hal ballaghakum, je, amekufikishieni? Fayaquluna ma atana min nadhirin, hajatujia sisi aina yote ya mwonyaji. Ma atana min nadhirin, hajatufikia sisi aina yote ya mwonyaji. Fayaqulu Allahu linnuh, Allah tabaraka wa taala atasema kumwambia Nabii Nuh, man shahida laka annaka ballaghta, tupe bwana ushahidi. Hawa jamaa wanapinga, wanasema hajafikia na mwonyaji. Sasa nani atakayeshuhudia kwamba wewe umefikisha? Fayaqulu, atasema Muhammadun wa ummatuhu, walioshuhudia ni Nabii Muhammad sallallahu na umati wake. Katumia neno wa ummatuhu, ukiacha neno katika Qur'ani kuntum khaira umma, pia hadithi hii imekuja fayaqulu Muhammadun wa ummatuhu, ni Muhammad sama na umati wake. Kwa hiyo kama ni umati wake, manake si watatu, ni kundi kubwa la watu. Kwa hiyo kauli hiyo sio sahihi. Fashhaduna linuhi alayhi salatu wasalam, watatoa ushahidi kwa Nabii Nuh alayhi salatu wasalam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa dhalika inda qawli llahi tabaraka wa taala, na hayo yanapatikana kwenye tamko la Allah tabaraka wa taala aliposema, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada ala nnasi wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Aya hii ni uthibitisho wa hii hadithi ya Mtume salama ambayo Nabii Nuhu atadai, mimi anayeweza kushuhudia kwamba nimefikisha ni Muhammad salama na umati wake. Kwa hivyo Mtume Muhammad salama akasema kauli hiyo inathibitishwa na kauli tukufu ya Allah aliposema, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hivyo hivyo nyinyi ummati Muhammadi tumekufanyeni ni umma wa kati na kati, ni umma adilifu. Litakunu shuhada ala nnas, ili nyinyi muwe mashahidi dhidi ya watu, kwa ajili ya watu. Naam, ummati Muhammad unatoa ushahidi kwamba Nabii Nuhu amekuonya, amefikisha. Wayakuna ar-rasulu alaykum shahida, na Mtume Muhammad salama atakuwa ni shahidi juu yenu nyinyi. Al-Baqara aya nambari 143. Thumma qala an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mufassiran hadhihi al-aya, akitafsiri aya hii, alwasatu aladlu, Maana alwasatu manake ni aladlu, ni uadilifu, ni uadilifu. Wakadhalika min alumuri allati tadullu ala adalati ashabi nabi sallama bishaklin mujmalin wa amin ma qama bihi ahlu alilmi min tamhis riwayati allati rawaha ashabu nabi sallama. Na anasema pia miongoni mwa mambo ambayo yanayojulisha na kuonesha uadilifu wa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bishaklin mujmalin wa amin, kwa namna ya jumla na pamoja, yani kwa bishakli mujmalin wa amin, kwa namna ya jumla na kwa kujumuisha wote. Anasema ma kama bihi ahlul ilmi ni lile jambo ambalo wamelivalia njuga na kulifanya wanawachuoni, min tamhis riwayati, katika kuzifanyia mchujo na kuzipembua riwaya alati ambazo rawaha ashabu nabii salama, wamezipokea na kusimulia masahaba Mtume salama. Fama wajadu sahabiyan kadhaba kidhibatan wahida ala nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika kuzifanyia uchunguzi na kuzipembua na hadithi riwaya ambazo zimesimulia na hao masahaba wa Mtume Muhammad salama, fama wajadu sahabiyan, hawajakuta katika riwaya hizo zikimkuta au wakimuona sahaba yeyote katika masahaba kadhaba kadhibatan wahida, alisema uongo japo uongo mara moja, hawajakuta hilo swala, hawajakuta. Walikuwa na utiifu hali ya juu. Ndio maana Allah amesifu ulaika humu sadiqun, hao ndio wa kweli hasa. Hawajakuta uongo hata ule uongo mara moja, wasikusema hawajakuta ala nabii salama, kwa kumsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal ma dhuhuri albid'i, bali pamoja na kudhihiri uzushi na bid'a fi akhiri ahadi sahaba, mwisho mwisho katika zama za masahaba, mwisho mwisho. Bal ma dhuhuri albid'i fi akhiri ahadi sahabati radhiyallahu ta'ala anhum warda, pamoja na kudhihiri kwa bid'a mwisho mwisho katika zama za masahaba Allah radhi, lam yakun sahabiyun wahidun min ulaika alqaumi abada, hakuna hata sahaba mmoja katika hawatu ambao ameonekana kushiriki au kusema au kufanya jambo lolote ambalo ni kinyume na mafunzo na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiasi ambacho hii inathibitisha uadilifu wao. Hawakuthubutu kusema uongo, hawakuthubutu hata mara moja kudanganya katika dini hii kwa kumsingizia uongo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi hilo halijakutwa hata katika zama ambazo bid'a zimeanza kudhihiri, watu wanazusha mambo katika dini wakimsingizia Mtume sallallahu, basi wao maswahaba hawakuthubutu kwa kauli yao au matendo yao kuyafanya hayo, bali wamekuwa ni wakali sana. Wa hadha dalilun, na hii dalili ya wazi, ala anna Allah, ya kwamba Allah tabaraka wa taala istafahum, aliwateua, wakhtarahum, na akawachagua, lisuhbati nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa ajili ya kuwa masahaba majirani wa karibu katika dini ya Allah wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma kadhalika, kisha zaidi ya hayo, la budda min tanbihi ala amrin muhimmin wa huwa annahu la yalzam min aladalati alisma. Anasema shekhe, pia katika jambo muhimu la kutanabaisha, thumma kadhalika, pia kadhalika, mbali na hayo tuliyozungumza, la budda min tanbihi, ni lazima tuweke kidogo utanabaisho, ala amrin muhimmin, juu ya jambo muhimu sana, wa huwa nalo, annahu, ya kwamba la yalzamu min aladalati alisma, Hailazimu mtu kwamba akiambiwa al-adala katika hao maswahaba kwamba inakusudiwa al-isma. Al-isma, maana al-isma, al-isma nake hao ni watakatifu kama walivyokuwa mitume. Haina maana hiyo. Nahnu wa in kunna naqulu bi adalati sahaba, sisi hata kama tunasema juu ya uadilifu wa maswahaba, hata kama tunazungumza hivyo, wa in kunna naqulu bi adalati ashabi nabii sallama, hata kama tunazungumzia juu ya uadilifu wa maswahaba Mtume sallama, walakinna la naqulu bi ismatihim, hatusemi kwamba wao ni maasum kama ilivyokuwa mitume. Hatufikishi daraja hiyo. Fahum basharun, wao ni viumbe wanadamu. Waqad qala an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwani amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshuke juu yake, kullu ibn adama khata'u, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Kullu ibn adama khata'u, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Kitabu Musnad Ahmad juzu ya 3 kurasa 198, riwaya hiyo ipo. Fahum min auladi Adama, hao ni katika watoto wa Adamu alayhi salatu wasalam. Fahum min auladi Adam khata'una, wana tabia ya kukosea. Yukhtiuna wa yusibuna, wanakosea na wanapatia. Wa in kanat akhta'uhum maghmuratan fi buhuri hasanatihim, ijapokuwa makosa yao yamezamishwa kwenye bahari ya mema yao. Wa in kanat akhta'uhum, ijapokuwa makosa yao maghmuratan, yamezamishwa fi buhuri hasanatihim, kwenye bahari ya mema yao. Radhiyallahu tabaraka wa taala anhum wa ardahum, Allah tabaraka wa taala waridhie na waridhie kabisa, awamiminie radhi zake Allah kwa wingi sana. Qala Imamu al-Maghribi Abu Umara Ibnu Abdul Barri rahimahullahu taala, anasema Imamu al-Maghribi Abu Umara Ibnu Abdul Barri rahimahullahu taala, ajmaa ahlul haqqi min almuslimina, wamekubaliana watu wa haki miongoni mwa Waislamu, wa hum ahlu sunnati wal jamaati, nao hao ni ahlu sunna wal jamaa, ala annahum kulluhum udul, kwamba wote hao ni waadilifu, wote hao ni waadilifu. Kitabu ambacho amenukuu maneno hayo shekhe wetu mwandishi wa kitabu chetu hichi Al-Isti'ab, juzu ya kwanza ukurasa wa 8, juzu ya kwanza ukurasa wa 8, Muhammad Uthman Al-Khamis anasema waqala au qala Imamu al-Mashriqi Al-Khatib Al-Baghdadi, anasema mwanachuoni mwingine Imamu al-Mashriq, Imamu al-Mashriq Al-Khatib Al-Baghdadi, ambaye ni Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullah ta'ala, ala annahu law lam yarid min Allah azza wa jalla wa rasulihi fihim shay'un mimma dhakarnahu, ala annahu, ya kwamba law lam yarid min Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi fihim shay'un mimma dhakarnahu, lau kama ingekuwa haikuja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na mtume wake kuhusiana na wao na chochote katika haya ambayo tumeyazungumza, la aujabatil halu lati kanu alayha min alhijra waljihadi wanusra wa badhl almuhaj wal amwali wa qatl abai, la aujabat, basi ingewajibika alhalu, hali alati ambayo kanu alaiha, waliokuwa nayo wao, min alhijra, katika ile hijra yao, na waljihad na jihadi, wa nusra na nusra, wa badhli almuhaji, na kutoa juhudi kubwa sana, Badhil almuhaji, muhaji ni juhudi kubwa sana, kutoa ile juhudi yao kubwa sana. Wal amwali, na mali, wa qatli alabai, na kuwaua wazazi, wala auladi, na watoto, wala munasahati fi dini, na kutoa nasaha katika dini, wa quwwati imani, na ile nguvu ya imani, wal yaqini alqat'i, na yaqini ya 100% ala adalatihim, juu ya uadilifu wao, walitiqad ala nazahatihim, na kuitakidi juu ya nazahatihim, ya wao kwa mbali na hilo, wa annahum, na kwamba wao afdalu min almuaddilina walmuzakkina alladhina yajiuna min ba'dihim abada alabidina, na kwamba wao ni bora zaidi kuliko wale wote waadilifu na wenye kujitakasa, kwa maana kujitoharisha kwa Mungu, ambao watakaokuja baada yao abadal abidina, milele na milele. Wao masahaba ni bora kuliko wote watakaokuja baadaye, hata wakiwa waadilifu kiasi gani kwa jitihada zao, wakiwa na kiasi gani cha kujitakasa kwa Mola wao, kujisogeza kwa Mola wao, bado hawatoweza kuwafikia masahaba. Masahaba bado watakuwa wako juu zaidi. Masahaba bado watakuwa wao wako juu zaidi katika hili. Kwa hivyo Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, na yeye anayesema hayo kupitia kitabu chake Al-Kafaya fi ilmi riwaya safa 96, azungumza hayo kupitia kitabu hicho. Na hapo namba 3 alisema mima dhakarnahu, yani yaksudu al-adilla allati dhakaraha allati waltadulu ala adalati sahaba, aliposema lau ala annahu law lam yarid min Allahi wa rasuli fihim shay'un mimma dhakarnahu la aujabat alhalu allati kanu alayha min alhijra waljihadi wan-nusra wal badl muwaji. Nini ma dhakarnahu? Anasema al-adilla ni zile dalili, yaksudu al-adilla, dalili allati dhakaraha, ambazo kazitaja, walati tadulu ala adalati sahaba, ambazo zinaonyesha zathibitisha uadilifu wa maswahaba katika dunia hii, katika ulimwengu huu, namna walivyofanya kazi kubwa ya dini. Kwa hiyo kuna tumenukuu kauli za Allah, tumenukuu baadhi ya maneno ya Mtume Muhammad salama yanayoonyesha uadilifu wao, pamoja kwamba haina maana ya isma, hatukusudii ni isma kwa maana wao hawana sifa kukosea, hapana, lakini idla al-adala hawafanyi na hawakuthubutu kukataa maagizo ya Mtume salama au kumsemea uongo yeye au kupotosha kile ambacho wamepewa na yeye moja kwa moja, la kwa upande wao masahaba. Waqala Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, pia anasema Ibn al-Hajar al-Asqalani Allah mrehemu, ittafaqa ahlu sunnati, wamekubaliana wanawachuoni wa ahlu sunna ala anna al-jamia udulun, kwamba wote ni waadilifu, walam yukhalif fi dhalika illa shudhudhun min al-mubtadi'a, hakuna aliyekwenda kinyume na hayo isipokuwa ni watu wachache sana katika hawa mubtadi'a, wazushi, ambao miongoni mwao wanaokusudiwa ni Mashia, wamekuja na uzushi mkubwa sana. Lakini Mashia, Khawarij, Mu'tazila ni katika makundi ambayo yamekuja na kauli tofauti juu ya hawa masahaba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakadhalika nakala al-Iraqi, pia amenukuu al-Iraqi wal-Juwaini wa Ibn Salah wa Ibn Kathiri wa ghayruhum ijma' al-muslimina ala anna ashab an-nabi sallallahu alayhi wasallam kulluhum adul. Ukiacha maneno hayo Ibn Hajar al-Asqalani kwenye kitabu chake Al-Isaba juzu ya kwanza ukurasa wa 17, pia amenukuu maneno hayo Al-Iraqi wal-Juwaini wa Ibn Salah, wote hao, wa Ibn Kathir na Ibn Imam Ibn Kathir wa ghairu, na wengine wengi, ijma' al-muslimina, ya makubaliano ya Waislamu, Ala anna ashaba an-nabii sallama kulluhum udul, kwamba Waislamu masahaba wote Mtume sallama wote ni waadilifu. Alikuwa ameondoshwa kama tulivyomzungumza, lakini yule ambaye hakuondoshwa na kufushwa na Qur'ani au Sunna, huwezi wewe binafsi ukamtoa kwa hali yoyote ile. Undur tafsila dhalika fi kitabi sahabatu rasul sallama fi kitabi wa sunna albabu rabi mabhathu adalatu as-sahaba. Angalia kwa ukamilifu kitabu kinazungumzia sahabatu rasulillah sallama fi kitabi wa sunna albabu rabi mabhathu adalatu sahaba. Ukiangalia hapa kitabu hichi utapata haya kwa upambanuzi mkubwa sana juu ya kadhia hii. Hiyo ilikuwa ni alfaslul awwal ambayo ilizungumzia zaidi taarifu na baadhi ya vidokezo vya maswahaba kwamba ni waadilifu na wanaopinga, na baadhi tu ya dalili wanazotumia na namna ambavyo zimerudiwa. Sasa anaingia alfaslu thani, sehemu ya pili katika mlango huu, na unazungumzia mani ta'ana fi adalati sahaba, ni nani hasa anayetia kasoro kuhusiana na uadilifu wa maswahaba. Mani ta'ana, man ta'ana, nani ambaye anatia kasoro kuhusiana na uadilifu wa maswahaba? Nani? Almabahathu alawwal, sehemu ya kwanza katika mlango huu, man ta'ana adatu sahaba, nani ambaye anayetuhumu uadilifu wa maswahaba, anayepinga, anayekanusha swala la uadilifu wa maswahaba, nani? Almabhathu alawwal, naanza na mabhathu alawwal, madha yuridu at-ta'inuna fi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, nini ambacho hasa wanakitaka hawa mataan, hawa wanaotia kasoro na kukosoa uadilifu wa masahaba radhiallahu ta'ala anhum ajmaina. Nini wanakusudia sasa jamaa? Anasema yumkinuna an nuqassima at-ta'inina fi ashabi Muhammad sallama ila qismaini, tunaweza tukawagawa hawa at-ta'inina, wanaowatani, wanaowatukana masahaba na kuwaibisha kwa kasoro, kunaweza kugawa katika sehemu kubwa mbili. Yumkinuna an nuqassima at-ta'inina fi ashabina Muhammad sallama ila qismaini, tunaweza tukawagawa hawa wanaotukana masahaba wa Muhammad sallama, tunaweza kugawa mara mbili. Wanaotukana, wanaotuhumu kwamba si waadilifu katika sehemu mbili. Alqismu alawwal, sehemu ya kwanza, man yat'anuna fihim lishubhatin, wako ambao wanawatuhumu wakatukana na kuwatia kasoro hao masahaba, lishubuhatin, kwa sababu ya shubha, waqa'at lahum, ambayo imetokeza kwa wao, mimma dhakarnahu salifa, kama tulivyotaja hapo nyuma kidogo hapo. Wa bisababi talbis ulamai sui alaihim, na kwa sababu ya uongo waliutia wanawachuoni wabaya dhidi yao. Hii ni sehemu ya kwanza, wanaowatukana maswahaba na kuwatia kasoro, ima kwa sababu ya shubha ambayo imetokezea kwa wao, kama tulivyoona namna ya Uthman ibn Affan alivyouliwa na wale jamaa, na miongoni mwa sababu zao wakazizungumza. Lakini baada ya Uthmani kuuliwa, Saidina Ali alikuwa hataki uongozi, akalazimishwa, kutishiwa. Mwisho wa siku akakamata uongozi, ndio pakatokea machafuko hapo, masahaba akapambana, wakapigana baina Muawiya pamoja na Muawiya ibn Abi Sufyan pamoja na Saidina Ali.
Kwa hiyo hizo shubuhati kama hizo zimepelekea baadhi ya watu kuwatia kasoro na kuwatukana maswahaba. Lakini pia mchango wa wale wanachuoni waovu wabaya, kasumba zao dhidi ya hawa maswahaba zimepelekea baadhi ya watu kuwatuhumu na kuwatukana na kuwaona kwamba kuwatia kasoro. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Alqismu thani, na sehemu ya pili, man yat'anuna fihim liannahum naqalatu hadha ad-din, wako ambao wanawatukana na kuwatuhumu na kuwatia kasoro kwa sababu wao ndio walioibeba dini hii, wao ndio walioibeba dini hii. Naqalatul Qur'ani wa sunna, wao ndio waliobeba Qur'ani na sunna. Fa idha lam nathiq, ikiwa sisi hatukuamini na kukubali kwa imani ya kweli, binaqalatil Qur'ani wa sunna, kwamba kwa hao waliobeba Qur'ani na sunna, fabitali, kwa hivyo lan nathika bima nakaluhu, sisi hatuwezi kuamini yale ambayo wao wamechukua, lihtimali annahum zadu fi, kwa tafsiri ambayo sisi tunasema kwamba wao wamezidisha ndani yake, au nakasu, au wamepunguza. Wadhalika liadami adalatihim, na hayo ni kwa sababu wao wamekosa uadilifu. Wa hadha huwa alkhataru alhaqiqi, na hii ndio hatari ya kweli kabisa. Lianna almuhassilata annihaiya hiya ta'nu fi dini llahi liadami thiqa binaqalati, kwa sababu hakika tija ya mwisho kabisa itaipatikana ni sisi kutoa kasoro katika dini ya Allah tabaraka wa taala, liadami thiqati binaqalati, kwa sababu sisi hatuwaamini wale wachukuzi waliochukua dini hii. Hii ndio tija ya mwisho itakayotokezea, ni hii tija ya mwisho hasa ikiwa tutashindwa kuwa na thika na wale ambao wameibeba dini hii, basi na maana wewe utaikataa dini hii, hutoikubali, utabidi utumie akili yako sasa. Huo ndo mtihani wenyewe ambao uko wazi. Qala Abu Zur'ata Ar-Razi rahimahullahu ta'ala, anasema Abu Zur'ata Ar-Razi, Allah tabaraka wa ta'ala amrehemu, fi kalimatin, anasema katika maneno, lau khuttat bima'i dhahabi, lau maneno hayo yataandikwa kwa wino wa dhahabu, lau maneno hayo yataandikwa kwa wino wa dhahabu, lama kana kathiran, lau kama maneno hayo khuttat bimai dhahabi, maneno hayo yataandikwa kwa wino wa dhahabu, lama kana kathira, basi singelikuwa ni wengi. Angalia maneno hayo ambayo anayanukuu. Idha raaita ar-rajula, utakapomuona mtu yat'anu fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, anatia kasoro na kuwatukuu na kuwatuhumu maswahaba na kuwatusi maswahaba Mtume Muhammad salama, fa'lam, tambua annahu zindiqu, tambua huyo ni mzandiki. Fa'lamu annahu zindiqu, tambua wazi kabisa huyo ni mnafiki, ni zandiki, mzandiki huyo. Wadhalika anna alqur'ana indana haqqun, kwa sababu Qur'ani kwetu sisi ni haki, wa sunnata, na sunna indana haqqun, ni haki, maneno ya kweli. Qur'ani maneno ya kweli na sunna ni maneno ya kweli. Kwa hivyo akija mtu anasema kinyume na Qur'an na sunna, fa'lamu annahu zindiqu, tambua kwamba huyo jamani mzandiki, mwongo, mnafiki mkubwa sana. Tambua hilo. Wa innama naqala lana alqur'ana wasunana, kwa sababu wao wametuletea sisi, wameinukuu Qur'ani pamoja na sunna za Mtume salama. Wa innama naqala lana alqur'ana wasunana, Hakika si vinginevyo waliotuletea si Qur'an na Sunna ni ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ni si wengineo, ni wale wafuasi na maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa haulai, na hawa yuriduna yajrahu shuhudana, na hawa wanaosema hivyo wanakusudia kuwajeruhi na kuwatia kasoro wale mashahidi wetu katika dini hii, liyubtilu alkitaba wa sunna, ili mwisho wa siku waikatae Qur'ani na sunna. Waljarhu bihim aula wa hum zanadiqu, na kwa jeruhi wao ni bora zaidi. Kwa nini? Wa hum zanadiqa, wao ndio wazandiq. Maneno haya anasema mwandishi wa kitabu chetu Uthman ibn Muhammad Al-Khamis rahimahullahu ta'ala hafidhahullahu wa raa, anasema maneno haya yanapaswa kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Maneno haya, na ingekutokezea hivyo basi singelikuwa haya yanayosemwa yapo kwa wingi juu ya maswahaba. Kwa ule umuhimu wa maneno haya, basi yanapaswa kuandikwa kwa wino wa dhahabu kwa uzito wake. Vipi wewe uikubali Qur'ani, uikubali Sunna, halafu aliyebeba Qur'an na Sunna ukamkataa? Sasa si ndio umekataa dini wewe? Qala Abu Zar'a Ar-Razi rahimahullahu ta'ala, anasema Abu Zar'a Ar-Razi Allah mrehemu, fi kalimatin, katika maneno ambayo law khuttat bima'i dhahabin lama kana kathira, katika maneno ambayo kama yataandikwa kwa wino wa dhahabu watu wakayatazama yakabakia milele, basi yatapunguza wimbi hili la wale wahalifu wanaokwenda kinyume na Qur'an na Sunna kwa kuwatuma maswahaba. Anasema idha ra'aita rajula yat'anu fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, utakapomuona mtu anawatukana na kuwatia kasoro maswahaba Mtume sallama, fa'lamu annahu zindiqu, tambua kwamba huyu bwana ni mzandiki. Wadhalika anna alqur'ana indana haqqun wa sunna indana haqq, na hayo ni kwa sababu Qur'ani kwetu sisi ni haki, maneno ya kweli, na maneno ya Mtume sama ni maneno ya kweli. Sasa ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, wa innama naqala lana alqur'ana wa sunana ashabu Muhammad sallama, waliotuletea sisi Qur'ani. Leo tunayo Qur'ani, tunaiamini na maneno ya Mtume sallama. Nani alileta kwetu sisi? Si wengine, ni maswahaba ndio ambao wameleta, ni ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa haulai yuriduna an yajrahu, na hawa wanataka kuwajeruhi na kuwatia kasoro shuhuda na mashahidi wetu. Nini madhumuni? Liyubtilu alkitaba wa sunna, ili waikatae Qur'ani na sunna. Waljarhu bihim aula, na kuwajeruhi wao sasa ni jambo lilikuwa bora zaidi, ni ndio sahihi hasa. Wa hum zanadiqa, wao ndio mazandiki, kwa maana wanafiki. Mazandiki ni wao, sio masahaba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, swala hili kama tulivyoashiria hapo awali ni swala la kiitikadi, swala ambalo liko ndani ya itikadi. Kinyume chake maanake Muislamu utakuwa unaiacha dini yako sahihi. Ukiingia katika wimbi la kuwatusi na kuwaona maswahaba wana moja mbili tatu, ni kosa kubwa. Ikiwa Qur'ani imeeleza katika namna iliyokuwa nzuri, pamoja na binadamu wao waliojitokeza, lakini bado Qur'ani imekuwa nao pamoja, afu leo ukawa na maneno ya kejeli na dharau kubwa, na hata wakati mwingine kuona kwamba hawa wameritadi, makufari, wanastahiki moto, hawafai, unafikia hatua hiyo, basi uzandiki si wa hao, uzandiki ni wa wewe, kwa sababu Qur'ani unaikubali kwa ukamilifu wake, Sasa ikiwa wao kweli unawatuhumu kwa hilo kwamba wamezidisha au wamepunguza kile ambacho Allah amekileta kwa Mtume salama, leo utaiamini vipi Qur'ani? Maana utaikataa Qur'ani. Sasa maana ya adala ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwa maswahaba ni watu ambao wamekuwa ni wakweli kwenye dini ya Uislamu na jitihada kubwa, na hata mara moja haijapatapo kutokezea wakakanusha Qur'ani wakaipinga sunna Mtume salama. Hapana, wamekuwa watiifu maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hii ndio kauli ya Ahlus Sunna wal Jamaa, ni salama. Ama isma kwao sio kauli ambayo wanaizungumza Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba hawa wana isma. Isma ni kwa mitume. Mitume peke yao ndio wana isma, ni maasumuna, wao wamehifadhiwa zaidi, tofauti na maswahaba bado wana ubinadamu kama wanadamu, kullu binadamu khata. Kwa hiyo kasoro za hapa na pale kibinadamu wanazo, sio kama maasumu, lakini adala maswahaba Mtume wanayo. Na Mtume salama akamalizia zaidi mbali na Qur'ani ambayo imeteremka na ikawasema, akasema sasa mtu kwa kuonya tena, onyo kali sana, onyo kubwa, la tasubbu ashabi. Kauli nzito sana, msije mkawatukana maswahaba wangu, msithubutu kuwatukana maswahaba wangu. Fa walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, lau anna ahadakum, kama mmoja wenu nyinyi, anfaka mithla uhudi dhahaban, atakayetoa dhahabu mfano mlima wa Uhudi, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, hawezi kufikia kiwango cha ukamilifu wa kibaba cha mmoja wao au nusu yake walichokifanya wao, hufikii daraja hiyo. Kwa hiyo la tasubbu, ishie hapo hapo, ishie hapo hapo. Kwa ukimwona mtu maneno haya anakwenda kinyume na kutokana na maswahaba, huyu moja kwa moja fanayatu billahi min dhalika. Sisi tusemeje? Kauli nzito sana hiyo Islam. Kwa hiyo Ahlus Sunna Jamaa sisi tunakubali hilo, maswahaba ni waadilifu, yaliyotokezea kwao nahnu naskut, majaribio naskut, hatusemi kitu, tunamwachia mwenye Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah amesema hivi, mtume akasema hivi. Sisi tuna lipi la kusema zaidi ya kauli ya Allah na mtume wake? Hatuna Waislamu, hatuna kabisa. Ya Rabbi, tukuomba arina alhaqa haqa warzuqna tibaa. Ya Rabbi, tuoneshe haki kwa maana haki, na ya Rabbi turuzuku kuifuata haki hiyo. Wa arina albatila batilan warzuqna tinaba. Ya Rabbi, tuoneshe kwamba batil, kwamba hii ndio batil. Ya Rabbi, natupe taufiki kuweza kujiepusha na batili hiyo. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.